The 5% taxes.
Kamati ya fedha ya Bunge la Taifa leo imekamilisha mchakato wake wa siku 9 wa kukusanya maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka wa 2023.
NSSF.
Wananchi wa kawaida wamejitokeza kwa wingi kutoa mapendekezo yao kabla ya mswada huo uwasilishwe bungeni.
I do not understand how we are in austerity measures and yet we have employed 50 CS members. And as far as I know, it's not there in the constitution. Every money is important. Fix that.
Wote waliotoa mapendekezo wanataka sehemu inayopendekeza ushuru wa VAT kwa mafuta ya petroli uongezewe iondolewe.
Sasa mwataka kuongeza mafuta, yule ameingia na 70 ashuke kwa gari atembee mguu, nao mwenye gari aweke gari parking.
Wengi wao wanahofia ushuru huo utaongeza zaidi gharama ya maisha.
If today, even putting a single meal in for a family of two in a table is so hectic to an extent that you have to toil extra.
Sometimes unaweza uza, mama anakuja na mtoto hapo, anakulilia umkopeshe kitu kidogo, unaona amehepa, amekuachia mtoto hapo, utashindwa utafanya nini?
Hata hivyo, walitofautiana kuhusu makato ya hazina ya nyumba za bei nafuu.
Reduce it from 3% to 1.5%, but also Parliament should give us guarantee that that money will be accounted for.
Ningeomba hivi, wacheni kuita affordable, wacha zikuwe social. At least mimi mtu wa chini, mimi ule mtu wa chini naweza afford hiyo nyumba na hiyo naisupport.
Pia wengi walipinga kuongezwa kwa ushuru wa ajira za dijitali, wakisema itakuwa pigo kwa vijana.
University students really depend on content creation. Like most content creators, they use Twitter gigs to get jobs. And so yeah, it's really important to us students. Most of us are into that area. So once you increase that amount, I think it will really discourage the area of content creation, being that there are also very few jobs currently for us students.
Kamati hiyo sasa itaandaa ripoti yake na kuwasilisha bungeni tarehe 8 Juni ili ijadiliwe. Giverson Maina, K24, Nairobi.